Matatizo. Waweza kuoa mwanamke bondia, waweza kuoa mwanamke Taisoni, akakubadili kuwa shamba boy, akakubadili kuwa
We Malela, we Malela.
maisha ya
Hebu nisikilize. Hivi unaweza ukaniambia hiyo nyimbo unayoimba ni nyimbo gani?
Bongo Flava.
Na ina maana gani?
Ukitaka kujua maana njoo studio.
Unajua wewe unajifahamu mjinga mjinga mjinga. Lakini huo unaofanya ni upuuzi, unaelewa? Sikiliza Malela. Tena usikilize kimakini kweli kweli, sawa? Kote huko wanajua kwamba wewe ni punga, lakini ushasikia na kuongelea. Ushasikia na kuongelea. Hebu jiongeze. Wewe mtoto wa kiume ujue.
Nisikilize nikwambie. Wewe ni mtoto wa kike ujue. Katika kupita kwangu huko natoka huko nakwenda naelekea hivi naimba. Umesikia katika chorus yangu naimba na nimetaja jina la Mudi?
Wewe mtoto wa kike, si ndio?
Haswa kwa hiki unachokifanya ni mtoto wa kike haswa. Wewe mwanaume ushawahi kuona anachuma mboga kama hivi unavyojaribu wewe?
Sasa leo iwe mwanzo na mwisho kupita kwenye uwanja wangu huu. Sawa? Kule kuna njia, huku kuna njia. Sio lazima kupita hapa kwenye uwanja wangu na kuimba nyimbo zako za ajabu ajabu usiokuwa na kichwa wala miguu.
Asante mama, nimekuelewa. Wawezaje?
Lakini kweli inaonekana kama Bushoke.
Vipi mjomba?
Mjomba. Mjomba, shikamoo.
Marahaba.
Za siku mjomba.
Marahaba.
Karibu sana mjomba. Karibu. Njoo tukae hapa mjomba, njoo. Njoo tukae hapa. Tukae hapa. Hivi mjomba.
Salama. Salama.
Za miaka mjomba.
Nashukuru Mungu amani.
Naona ji.
Mjomba ni majukumu tu ya shamba, si unajua tena.
Za miaka.
Nzuri. Mjomba, mbona umepungua sana? Maanake sisi tunajua mtu ukioa unanawiri kidogo, maana unakula vinono. Sasa naona imekuwa tofauti, imekuwa kinyume mjomba. Kuna tatizo?
Mjomba, hakuna.
Hakuna.
Si unajua mihangaiko pilika za huku na kule, umeona. Kwa mtu unakosa hata ule muda wa kupumzika. Huo mwili kweli mjomba utakuja?
Kweli. Hauji mjomba, hauji.
Hawezi ukaja.
Kweli kabisa. Pole mjomba.
Asante mjomba wangu.
Haya. Sijui kaenda wapi mkwe wangu mkeo.
Yeye katoka kaenda kwenye mihangaiko yake. Si unajua tena mjomba.
Siku ingine mjomba.
Mjomba subiri.
Hapana, hata usijali, usijali, usijali.
Subiri, subiri kidogo.
Mjomba, siku ingine nakuja mjomba. Siku ingine nakuja nionane na mkwe naye pia nisalimiane naye.
Ya, sawa. Haya mjomba, karibu, karibu tena.
Haya, utanisalimia mkwe.
Haya, usijali mjomba.
Sawa sawa.
Haya, kama mama unavyotembea. Mjomba.
Ehe, tena ni afadhali nimekuona. Hebu tuchapuke kidogo. Nilikuwa nakutafuta nikupe habari za yule sijui mwanao, sijui mjukuu wako, anachokifanya sio kizuri.
Kafanya nini?
Kwa mtoto wa kike kama yule, anamuendesha mbio kijana wetu mme wake, utafikiri kama punda.
Ishi hapo. Hivi wewe mtu mzima unaenda kuingilia ndoa ya mwanao, inakuhusu we baba we eh?
Hivi nikuulize jambo, wewe ndivyo ulivyokuwa unaishi na mme wako alipokuwa ndio ulikuwa unamfanya hivyo, unamfanyisha mikazi migumu kama punda, kufagia, kuosha vyombo, kulima, ala mpaka nampigisha magoti kwenye barabara mbele ya watu wote.
Hata kama kwa nini uingilie ndoa? Utakuja kuwaachanisha wale eh?
Hayo sio mapenzi, hayo si mapenzi, huo ni uuaji, huo ni unyanyasaji.
Sasa mimi nakwambia hivi, bondo utawaachanisha wale watoto, alafu wao waje wakae kwako.
Potelea mbali.
Kwa heri, ninaondoka.
Na yule bila shaka atachukua, wewe ndio umemrithisha yule mtoto wako yule. Haya wani wakubwa wangu.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu. Karibu.
Ah, asante sana.
Karibu, karibu. Karibu, karibu. Ah, master.
Habari yako bwana?
Safi, karibu.
Ah, asante. Kwema kabisa.
Ah, kwema karibu.
Ulikuwa umelala au?
Bwana nipumzishe.
Sijui kamanda yupo maana. Ogopa. Na bwana ndugu yangu. Bwana mimi nimekuja kwako ndugu yangu bwana, mimi nina jambo.
Jambo gani tena?
Bwana ndugu yangu, nasikia wewe unapigwa sana na mkeo kila siku. Lakini kwa nini unatuzalisha hivi wanaume wenzio si ndugu yangu? Eh?
Master. Yaani umetoka huko ulikotoka na viburuburu vyako mpaka hapa kuja kuongea upuuzi kama huu, si ndio?
Lakini nisamehe tu kama nimekuwaza, lakini binafsi mimi naumia sana na kwa kuona wewe unafanyiwa hivyo.
Sasa wewe kwanza kinachokushangaza ni nini? Ni nini kinachokushangaza? Yaani umeshindwa kwenda kushangaa makaburini kule kila siku watu wanapandwa hawaoti. Unakuja kushangaa mambo yangu mimi, si ndio?
Lazima nishangae. Lazima tushangae kwa sababu haiwezekani wewe tunaona mwanaume mwenzetu unateseka.
Master, naomba uondoke. Master, naomba uondoke kwangu, samahani.
Sio kiivo. Sio kiivo ndugu yangu.
Pendi upuuzi, naomba uondoke kwangu master. Samahani. Naomba uondoke.
Dada huyo.
Ndio mie mdogo wangu.
Shikamoo.
Mara baba za leo. Za hapa kwako.
Salama dada, za siku. Salama za siku.
Mzuri.
Mwenzio ndo alikuwa anatoka hivyo.
Unaenda?
Yaani kidogo tu, yaani ningetoka hivyo tu singenipata dadangu.
Na kwa kwenda wewe.
Tunahangaika si unajua tena.
Nini?
Ugali tena.
Ah.
Dada, mimi nataka nikuulize hivi.
Eh? Niambie dada.
Una kifua?
Nacho mbele na nyuma.
Jamani. Hivi una habari na kuhusiana na habari za mke wa Hemedi?
Yule mwali wangu?
Ndio.
He! Ana nini tena?
Jamani, yule binti nasikia anamtesa mume wake. Hamna mtu asiyejua hapa kijijini kote.
He! Nitamuita.
Ndio.
Nitawaita.
Ndio.
Nimkalishe kitako niongee naye.
Ndio. Fanya hivyo dada.